I'm right here. Nation Media Group yesterday issued a death promise.
Ndio matamshi ya mfanyabiashara huyu dhidi ya tangazo la mazishi lililochapishwa jana katika gazeti la Nation likiwa na picha yake na jina la marehemu linalofanana na lake. Wanjigi akishikilia kuwa tangazo hili lilikuwa pigo sio tu kwake bali pia kwa familia yake.
I have children schooling abroad who were called from all over, being told it looks like your father is dead. These were their wake-up calls. Now, if you think that is a very humane thing to do, then really we are in a different world.
Na sasa anatishia vita vikali mahakamani dhidi ya shirika la habari la Nation, akilishutumu kukubali kutumika na mahasimu wake.
People have been killed. I'll just be another statistics if they do that to me. And if they do it, it is them. And Nation Media Group know who they are because they were a messenger yesterday.
Licha ya kaimu mkurugenzi mkuu wa Nation Media kufika nyumbani kwake Wanjigi hiyo jana na kumhakikishia uchunguzi utafanyika na waliofikisha taarifa hiyo kukamatwa, mfanyabiashara huyu ameitaka kampuni hiyo kuchunguza waliopokea taarifa hiyo, akipuuza sababu zilizotolewa na gazeti hilo kwamba aliyeleta tangazo hilo hakujitambulisha barabara.
There is a process. You go there, you leave your ID. You leave your phone number. They count the words. They charge you. There is artwork that is done. My face, if my photo was provided, is not a face that is not known to the whole and entire Nation Media Group. It's not an error. This was intentional.
Hapo jana mkurugenzi wa uhusiano mwema katika kampuni hiyo Clifford Machoka alichapisha msamaha kwa Wanjigi na kuahidi uchunguzi wa kina utafanyika. Hii ni kabla ya kampuni hiyo kutoa kanda hii ya CCTV inayoonyesha jamaa huyu mwenye fulana ya samawati akijiwasilisha kuchapisha taarifa hiyo. Hata hivyo, kampuni hiyo inadai kuwa jamaa huyu alijitambulisha kwa jina moja tu la Jared na kutoa wito kwa idara ya polisi na raia kusaidia kumtafuta. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.